Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na niseme kwamba timu nyingi kwa sasa zinajiandaa na dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2021 2022, hasa zile ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Lakini tukiangalia kwa timu za watani wa jadi, Simba na Yanga ndo zinajiandaa zaidi na usajili mapema kabisa kwa ajili ya michuano ya kimataifa kuelekea msimu wa 2022 2023, mashindano ambayo yataanza mapema kabisa. Lakini niseme upande wa Azam nao watakaoshiriki kombe la shirikisho nao wameanza masuala ya usajili wakiwa wanajiandaa vyema kabisa ili wafanye vizuri, maana wameshiriki sana kimataifa, lakini mwisho wa siku hawajafanya chochote kinachoeleweka. Wameshindwa kuingia hatua ya makundi na katika zile nafasi zote ambazo walizipata za kushiriki kimataifa. Lakini msimu huu ninaona tayari wameshaanza kutambulisha baadhi ya wachezaji, inaonyesha ni jinsi gani wako serious na wanataka kujipanga mapema kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Lakini jambo nalolizungumzia kwa sasa ni usajili ambao unaendelea upande wa Yanga, ambao wao wanajiandaa na michuano ya kimataifa yani klabu bingwa kwa mwaka 2022 2023. Unaambia kwamba Yanga Sports Club katika michuano ya kimataifa msimu huu wameondolewa mapema, msimu ambao umemalizika ni kwa sababu ya maandalizi, lakini pia na aina ya kikosi walichokuwa nacho. Wachezaji fulani walikuwa hawajaelewana, wachezaji wengine wa kigeni walikuwa hawajapata ITC, yani uhamisho kimataifa, kitu ambacho kilifanya muunganiko kutokuwa vizuri, na ndio maana waliondolewa mapema katika hatua ya preliminary round na timu inayofahamika kwa jina la Rivers United ya nchini Nigeria. Lakini msimu ujao wanahitaji kufanya vyema kabisa, na ndio maana maandalizi ya usajili yanaendelea. Yanga tukiangalia wamekuwa na kikosi bora kabisa katika ligi kuu, yani baada ya muunganiko wamecheza michezo 30 bila ya kufungwa na wametoa ubingwa wakiwa unbeaten, na hadi sasa wameshachukua makombe mawili yanayotambulika na TFF lakini pia na CAF ambao ni ngao ya hisani lakini pia na ligi kuu, na wanaenda kucheza fainali ya FA. So naweza nikasema kama wakifanikiwa kutoa kombe hilo, basi watakuwa wamefanikiwa kutoa makombe yote matatu yanayotambulika, yani ligi kuu, FA na ngao ya jamii, lakini na ngao ya jamii. Lakini hapo ni kama wakiwa wamefanikiwa kushinda mchezo wa fainali ya tarehe 2 mwezi wa 7 dhidi ya Coastal Union. Yanga wakati wakiendelea kuboresha kikosi chao wamekuwa na tatizo katika eneo la mabeki wa kati. Tumeona katika ligi kuu wachezaji wao wamefanya vizuri, lakini wachezaji hao katika safu hiyo hiyo kimataifa hauwezi kuwaamini kwa sababu ya yale makosa yanayofanyika. Japo tuseme kiasi fulani marefa wa Tanzania kuna namna fulani ambayo wanafanyaga fair, ambayo hiyo fair kimataifa hutokutana nayo. Mfano ukitazama kuna makosa yanayofanywaga na Dickson Job au Bakari Nondo Mwamnyeto kimataifa, hizo fair ambazo zinafanywa na waamuzi au makosa ya waamuzi, hizo fair au makosa ya waamuzi huko kimataifa hutokutana nayo. So Yanga wanahitaji beki wa kati, beki wa kati mwenye uwezo na michezo ya kimataifa, lakini pia beki wa kati ambaye atakuwa ana uzoefu ambaye ataweza kuwasaidia katika michuano hiyo. Kama hatocheza nafasi ya Dickson Job, basi atacheza katika nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Na kwa sababu safu hiyo imekuwa inaongozwa na wazawa, Yanga wanakwenda kumsajili mchezaji ambaye ni beki wa kati, kwanza mwenye uzoefu na michuano ya kimataifa, lakini pia mwenye uzoefu na kucheza timu kubwa kubwa. Kwa hiyo huyo ataweza kuwasaidia katika eneo hilo. Na jina ambalo liko mezani hadi sasa kama tetesi kwamba mchezaji huyo anakwenda kusajiliwa ndani ya Yanga ni nyota kutoka timu ya Coton Sports. Taarifa zilivyo ni mchezaji ambaye anatumikia timu ya Coton Sports FC di Garoua. Inaitwa Coton Sports di Garoua, ni timu ambayo inapatikana nchini Cameroon, na mchezaji huyo naye ni raia wa nchi ya Cameroon. Jina lake anaitwa Herve Ngomo, ndio jina lake kabisa, anaitwa Herve Ngomo Takougoum. Anaitwa Herve Ngomo Takougoum. Kidogo jina lake ni gumu, ila ndo nalisoma hivyo. Inaitwa Herve, yani Herve Ngomo Takougoum. Takougoum ndo jina lake. Ni beki wa kati mwenye uwezo mkubwa. Kwanza nikikupa taarifa zake kwa ufupi kabisa ni kwamba amezaliwa tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 1996. Hadi sasa ana umri wa miaka 26 na anacheza nafasi hiyo kama beki wa kati, yani center defender.
Yes, appearance ni 9, goals ni 1, international ni Cameroon, uraia wake ni wa Cameroon, height ni 1.88 m, position ndio hiyo kama nilivyokuambia. Ni hizo ni baadhi ya sifa alizonazo, na asilimia kubwa anacheza kama beki namba 5. Yes, ndio sifa baadhi na vitu vingine kuhusiana na beki huyu ambaye inaonyesha timu yake ya Coton Sports amemaliza nayo mikataba na hakutaka kuongezea mkataba, na taarifa zilizopo kwamba shafungua jarada la mazungumzo kati yake na timu ya Yanga. Kwa hiyo muda wowote tutegemee kuona mchezaji huyu anatambulishwa ndani ya Yanga. Tukitazama Coton Sports ni miongoni mwa timu kubwa na zinazofanya vizuri nchini Cameroon na zimefanya vizuri hata katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo na uwezo alionao na timu ambazo amewahi kucheza nazo, umri wake, lakini pia na sehemu anayocheza, basi moja kwa moja unaweza kusema kama Yanga wakifanikiwa 100% kupata nyota ya mchezaji huyu, basi saini ya mchezaji huyu, basi moja kwa moja wataweza kufanikiwa kimataifa. Tukiangalia madhaifu yaliyopo ya Dickson Job na Bakari Nondo, basi wakimpata mchezaji ambaye atawasaidia katika eneo hilo, yani akacheza na beki moja hapo, basi Yanga naweza nikasema watakuwa na ukuta chuma. Kushoto wawe na mchezaji wa kimataifa, katikati beki mmoja mzao mmoja wa kimataifa, pembeni kuna Djuma Shaban. Sasa kwa nini Yanga wasifanye vizuri kimataifa huku wakiwa na washambuliaji wengine ambao wanatajwa kujiunga na Yanga? Ukiangalia upande wa Yanga, wachezaji wengine wanaotajwa kuna akina Steven Aziz Ki watakao kuja kusaidiana na akina Khalid Aucho katika safu ya ushambuliaji, watakuwa na Bernard Morrison, watakuwa na Fiston Kalala Mayele, lakini pia upande mwingine wanaweza wakawa na wengine akina Jesus Dukepe Moloko. So moja kwa moja unaona Yanga Sports Club kama wakiendelea kufanikisha sajili za wachezaji wenye uwezo mkubwa, basi moja kwa moja msimu ujao kuna timu zitakimbia uwanja, watafanya makubwa zaidi. Yes, Bernard Morrison ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na usajili wake hadi sasa 100% inadaiwa kwamba mambo yote yameshakamilika, na tunazidi kukujuza taarifa kulingana na sisi tunavyozipata. Lakini kuhusiana na jambo hilo ambalo hata Privadinho akawa amelizungumzia kwamba tetesi nyota wa Coton Sports Herve Ngomo hajaongeza mkataba na klabu yake ya Coton Sports na amekuwa akihusishwa na vilabu vya hapa nchini. Hiyo ni taarifa dokezo kutoka kwa Privadinho, lakini wengine wakazungumzia hili na lile, lakini ni usajili ambao unatajwa ndani ya Yanga kwa sababu upande wa Simba mabeki wakati wanao wa kimataifa kuna Joash Onyango, lakini pia alikuwepo Serge Pascal wao yeye akaagwa, lakini pia kuna Henock Inonga Baka. So timu ambayo ilikuwa ina uhitaji wa beki wakati wa kimataifa ni Da Young African, kwa sababu katika safu hiyo ya ulinzi mabeki wakati wote walikuwa ni wazawa, akina Bakari Nondo Mwamnyeto, wakina Mohamed Baka, Shaib Ninja, lakini pia na Dickson Jobs. Yes, katika post hiyo ya Privadinho akizungumzia swala hilo la usajili, kuna baadhi ya wadau wakazungumzia swala hilo wakiweka comment. Zaka Zakaz, afisa habari wa Azam, yeye akasema hivi, naupenda sana ule wimbo wa Ali Kiba wa Aje, akimaanisha basi huyo beki anakaribishwa katika ligi ya Tanzania. Anaitwa Kid 87 JR anasema hivi, soon for confirmation. Stanley Sam 001 anasema hivi, real life quotes on my Insta story, check it please. Hiyo ni nje ya hiki tunachokizungumzia. Zokelo anasema hivi, vilabu gani, mbona maelezo yako hayaeleweki, au hakuna cha kuposti, au unaenda au anaenda Ruvu Shooting. Nono Jafet anasema hivi, ni kama anaenda Msimbazi, tetesi zinasema hivyo kaka. Tine Brown anasema hivi, si ni tetesi. Yes, kuna mwingine anamtaja kwamba ataenda Simba, lakini taarifa kubwa ni kwamba anaenda Yanga. Je, usajili huu Yanga wakiufanikisha unaupa big yes au big no? Ni upande tu wa kujidai kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.